Sawa Josh, tunaona kwa Tanzania tuna goli la mama ambalo linatoa hamasa nimewasha, ambalo linatoa hamasa kwa timu hizi za Tanzania, Simba, Yanga, lakini pia timu ya taifa.
Yeah.
Unahisi inaongeza motisha kiasi gani kwa wachezaji?
Yes, umejua inaongeza motisha sababu kila mara umejua wachezaji wanataka hiyo bonasi, umejua wakipata kitu ama wakipatwa ile motisha ndo kila mtu anapata ile hamu ya kujituma, wanapata ile moral na ile zili ya kujituma zaidi, sababu kuna kitu, kuna backup mahali, kuna kitu mtu amekuahidi mahali, lazima utafight ili ukipate tena. So nadhani kila mara mimi naweza nashukuru mama kwa sababu kwa hiyo jambo ni huwa anafanya pia kwa timu ya taifa na kwa hizi timu zetu kubwa mbili, Simba, maybe pia Azam, pia Coastal walikuwa pale, wangepata bao Yeah, wote.
Na Yanga wakiwemo.
Yeah, nasema pia hiyo ni jambo nzuri sana anafanya. Pia ukifanikiwa upige bao nyingi pia ndo hela pia zinaongezeka. Yeah.
Sawa, unatamani goli la mama lingekuwepo hata Kenya, kwamba nchini kwenu na yenyewe pia lingekuwepo goli kama hili la mama?
Yeah, kama kuna mtu anaweza jitokeza ingekuwa vizuri sana, sababu pia ni motisha kwa wachezaji. Kila mara umejua mtu pia akiitwa kwa timu ya taifa ama ukicheza hizi shirikisho ama Champions League, ni muhimu sana wewe pia kucheza. Kama hizo mechi huwa ni ngumu pia. Sasa ukicheza alafu upate pia kitu kama hela pia ukipata ni motisha sana na inasaidia pia kabisa.
Onyango, ulishuhudia Simba wakicheza na Al Ahli Tripoli kweli?
Yeah, niliwatch.
Ulionaje ile mechi? Unahisi Simba wanaweza wakaja kushinda kwenye uwanja wa Mkapa?
Yes, mara mingi umejua ukicheza away pia lazima pia ujichunge, usifungwe ama ukifungwa isiende zaidi ya bao moja. Ile ukirudi nyumbani, mi na imani watashinda mechi.
Okay.
Yeah, inategemea na kocha pia vile atakuwa amejipanga.
Umepita Simba, umeenda pia na timu nyingine tofauti tofauti hapa katikati, umekuja Dodoma Jiji. Kuna utofauti wowote ambao unauona Dodoma Jiji na hizi timu nyingine ambazo umepita hapa katikati, na ni upi?
Hata unajua, si umejua tofauti, yani ukikuwa pale Simba ni tofauti na Dodoma Jiji. Pia pale nimekuwa Singida pia ni tofauti na huko. Sasa kuna ule utofauti pia, umejua kila timu iko na ile culture yake, naweza sema hivyo. Kila mtu pia anaweza kuwa, ukikuja kwangu mi kuna kitu naamini, nikija kwako kuna wewe pia vitu umeziweka pale. So kuna ile utofauti, siwezi sema zote ziko sawa. Yeah.
Kipindi unaondoka Simba kulitoka maneno kwamba Onyango ndo ameomba kuondoka Simba. Kuna ukweli wowote kwamba wewe ndo ulitaka kuondoka Simba, lakini Simba sio kukuacha wewe?
Hamna, hao wenyewe waliamua hiyo, wala mimi sikuamua kuondoka. Kulikuwa na hiyo maneno tu, kulikuwa mambo ilikuwa kibao, hata kabla niondoke kulikuwa na mambo kibao, oh, nimeomba kuondoka, ila hakuna siku nimewahi sema hivyo. Ilikuwa tu ni watu wa media bla bla, kila mara naona wamechapisha, oh, Onyango ameomba kuondoka. Kuna wakati pia mimi nikakuwa mkali na mjamaa wa media mmoja alinipost, akakuwa ameandika maneno mengi, nikaingia inbox yake nikamwambia mbona unaweka hiki, mimi nimekuwa na wewe wapi nikisema haya? So mambo tu yalikuwa mengi, so mimi hiyo sikuwa ya uliza kuondoka. Hao wenyewe walihisi tu maybe uwezo umepungua. Pia umejua kwa hizi team kila mtu anataka mafanikio kwa timu yake, sawa. Pia hivyo nili accept kwa sawa tu.
Career yako unaiona wapi sasa? Unaona kwamba Dodoma Jiji ndio itakuwa mwisho au tutegemee utarudi kwenye hivi vilabu vikubwa, maana bado kuna timu naambiwa zinakuhitaji?
As kama mchezaji huwezi jua, huwezi panga, inategemea na performance yako. Kama utakuwa umezidisha ama utakuwa unaenda hivi, inategemea na wewe mwenyewe na target zako vile umeweka. Yeah.
Tutegemee kukuona kwenye hizi timu kubwa hizi.
Yeah, Mungu akisaidia itakuwa sawa.
Ni lipi ambalo unaweza kuwaambia sasa mashabiki wa Dodoma Jiji? Maana hamasa imekuwa ni kubwa Dodoma, watu wanawafuata mpaka Manyara kwa ajili ya kuangalia mechi ya kwenu. Unawaambia nini mashabiki wa Dodoma Jiji?
Mimi mwanzo nitaanza tu na kushukuru mashabiki sababu wametupatia hiyo moral kila mara, wametufuata mpaka kule Manyara. Wiki tunaweza waambia tu wazidi tu kutupatia hiyo nguvu na kutupa motisha, nadhani timu itafanya vizuri. Yeah.
Simba na Yanga unaziona pia zote zikienda raundi inayofuata?
Yeah, nahisi wana timu nzuri, kila mtu. Yanga wana timu nzuri, Simba pia wana timu nzuri. Nadhani wote watafika group stage. Kaa hapo, yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.